Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Wachezaji tumefanya maandalizi ya wiki nzima na leo tumetoka kumalizia maandalizi yetu. Sisi kama wachezaji tuko tayari kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Orlando Pirates. Tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu tunaamini tunaanzia nyumbani, tunataka tutake advantage ya kuanzia nyumbani ili kucheza mchezo huu vizuri na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
They want to take advantage for the home game. Any questions? Yes.
SHOMARI, mnacheza mechi ya nyumbani ikiwa ni mechi ambayo huenda ikatengeneza mazingira mazuri ya kwenye historia ya kuwa timu ya kwanza kwenda nusu fainali kwa miaka ya karibuni hapa. Kwa namna gani hili kama wachezaji linawaongezea nguvu ya kuhakikisha kwamba mnashinda kwa idadi kubwa ya mabao kwenye mechi ya nyumbani na kwenda kumalizia ugenini?
Sisi kama wachezaji, cha kwanza tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama sisi na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo hii mechi tunaiangalia kwa sura tofauti kidogo, kwa sababu tunahitaji ushindi, lakini ushindi hauwezi kutegemea ni magoli mangapi. Lakini tunataka tuende kupata ushindi ili kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine. Hilo ndo ambalo sisi tunachoangalia.
Swali matatu ya mwisho kwa captain.
Baada ya kujua kwamba mnacheza na Orlando Pirates, wewe kama team captain na wachezaji wengine, hali na morali ikoje huko kambini?
Sisi baada ya kuingia robo finali tulitegemea mpinzani wetu wowote atakayekuja mbele yetu sisi tutamface. Sisi kama Simba tumejiandaa na tulijiandaa kwa mpinzani wowote atakayekuja mbele yetu, lakini tumepata mpinzani Orlando Pirates, tumefurahia kwa sababu sisi kama wachezaji huwa tunapenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa na inatuonyesha sisi kama Simba tumefikia katika level gani. Kwa hiyo na imani kila mchezaji amejiandaa vizuri na ana morali vizuri kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Two last questions. Two last questions for captain. No one. Thank you. Thanks, coach. Thanks, captain.
Thank you so much. See you tomorrow.
Wachezaji tumefanya maandalizi ya wiki nzima na leo tumetoka kumalizia maandalizi yetu. Sisi kama wachezaji tuko tayari kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Orlando Pirates. Tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri na mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu tunaamini tunaanzia nyumbani, tunataka tutake advantage ya kuanzia nyumbani ili kucheza mchezo huu vizuri na kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
They want to take advantage for the home game. Any questions? Yes.
SHOMARI, mnacheza mechi ya nyumbani ikiwa ni mechi ambayo huenda ikatengeneza mazingira mazuri ya kwenye historia ya kuwa timu ya kwanza kwenda nusu fainali kwa miaka ya karibuni hapa. Kwa namna gani hili kama wachezaji linawaongezea nguvu ya kuhakikisha kwamba mnashinda kwa idadi kubwa ya mabao kwenye mechi ya nyumbani na kwenda kumalizia ugenini?
Sisi kama wachezaji, cha kwanza tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama sisi na klabu kwa ujumla. Kwa hiyo hii mechi tunaiangalia kwa sura tofauti kidogo, kwa sababu tunahitaji ushindi, lakini ushindi hauwezi kutegemea ni magoli mangapi. Lakini tunataka tuende kupata ushindi ili kuweza kusonga mbele katika hatua nyingine. Hilo ndo ambalo sisi tunachoangalia.
Swali matatu ya mwisho kwa captain.
Baada ya kujua kwamba mnacheza na Orlando Pirates, wewe kama team captain na wachezaji wengine, hali na morali ikoje huko kambini?
Sisi baada ya kuingia robo finali tulitegemea mpinzani wetu wowote atakayekuja mbele yetu sisi tutamface. Sisi kama Simba tumejiandaa na tulijiandaa kwa mpinzani wowote atakayekuja mbele yetu, lakini tumepata mpinzani Orlando Pirates, tumefurahia kwa sababu sisi kama wachezaji huwa tunapenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo hii ni mechi kubwa na inatuonyesha sisi Kama Simba tumefikia katika level gani. Kwa hiyo na imani kila mchezaji amejiandaa vizuri na ana morali vizuri kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Two last questions. Two last questions for captain. No one. Thank you. Thanks, coach. Thanks, captain.
Thank you so much. See you tomorrow. I cannot give advantage to the opponent. If they are doing their job and they are checking, it's okay, but I'm not going to come here to give any advantage to any opponent. And the same for you. If you do your research, if you are coming for the trainings, if you are well informed, you already know this information.
One last question. One last question.
Thank you.
Thanks, captain.
Wanambagala, mambo sio mengi kwa sababu ziara yetu ni ndefu, ziara ya kuzunguka Dar es Salaam. Bado mna safari ndefu kweli kweli, lakini tumekuja tu Wanambagala kwamba tumekuja hapa kuwasalimia, tumekuja hapa kuthamini mchango wa Wanambagala dhidi ya Simba, lakini vile vile kuja kuambia na kuwakumbusha kwamba kesho kwa Benjamin Mkapa saa 1 jioni tuna balaa zito tunakwenda kulifanya. Tunakwenda kutafuta nusu fainali, lakini nusu fainali hii hatuwezi sisi Simba peke yetu. Nusu fainali hii hawezi kutupeleka Manula peke yake, hawezi kutupeleka Mkude peke yake, hawezi Shabalala peke yake, hawezi Morrison peke yake, wala Kapombe peke yake, wala Kagere peke yake. Nusu fainali tutafika kwa wana Simba wote kuunganisha nguvu, kwa wana Simba wote kuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumekuja kuwatembelea, kuwasalimia na kuambia jambo kubwa la siku ya kesho, lakini vile vile tumekuja kuwarahisishia safari kidogo, kuja kuwauzia tiketi hapa hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji kukata tiketi kwenye hii ndinga ambayo tumesimama siti ya mbele, kuna mdada mzuri kutoka MCAP anauza tiketi. Tununue tiketi, muda wetu ni mfupi, baada ya dakika 5 chombo inanyanyua, tunaitafuta Mbagala Msewe, tunaitafuta Chamazi, tunaitafuta Mbande, Msonga, Msongola, Mvuti, Kitonga, Bongo na hatimaye Chanika.